Haleluya!
Hallelujah.
Uzima uko kweli.
Wellness is there truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa imani uzima uko, lakini mpaka uwe na vazi.
By faith, wellness is there. But you need to have the garment.
Utafute kuwa mteule kwa kuvaa vazi la kutubu dhambi na kuacha.
You seek to be elect by putting on the garment of repentance.
Amen.
Amen.
Lakini wasema mtu kama mimi na tai kubwa namna hii, nikaseme na mpango ya kando na unayo, Mungu hatafanya kazi.
But you see someone like me, I go and say, I'm in infidelity and you have it. God will not work.
Kinasema ungameni dhambi zenu kwa nyinyi na kuombea na mtapona.
It says, confess your faults one to another and you'll be healed.
Afichaye hatafanikiwa, aziungamaye na kuziacha huyo ndiye atapata rehema.
One who hides will not prosper. One who confesses and repentance, he'll get the mercies.
Haijalishi ni wa cheo gani, una madaraka gani, una uwezo gani, ili ufikie kutakasika na Mungu afanye kazi na wewe maishani mwako, ni utakasike na dhambi.
It doesn't matter your rank. It doesn't matter whatever you've got, whatever power you've got, for you to get the cleansing and God to work with you in your life, you have to be cleansed from sin.
Ndio uzima wake Mungu wa
That's when the wellness of the God of our founder will be in you.
utafanyika hapo ndani yako. Hilo ndilo vazi uwe nalo.
That's the garment.